Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida yetu, ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, tuliishia vipengele namba 4 kueleza dalili za mtu aliyeathirika na jini, na tumeeleza mengi sana makubwa sana katika kipindi namba 1. Kwa hiyo hiki ni kipindi namba 2. Endelea kupata faida na kujua dalili za mtu aliyeathiriwa na jini. Tukasema kwanza watu wapunguze usanii na propaganda za kuwatisha watu ili watu wapate maslahi yao. Tueleze ukweli na tuwe tayari kuwasaidia watu ili wapate maslahi yao na situpate kile anachotukadiria Mwenyezi Mungu. Kupewa malipo kwa mtu anayefanya tiba ni jambo la kawaida. Hata hospitali watu wakienda wanalipa. Kwa hiyo jipambanue, jiweke wazi tu kwamba mimi natoa huduma hiki na hiki. Lakini sasa hali inafika mbali, mtu anakuambia mimi natibu nguvu za kiume, natibu kisukari, natibu ukimwi, natibu pressure. Sola. Hivi mtu akipatikana namna hii jamani, hospitali zitakuwa na kazi gani? Ndio wale wanakuambia eti tunaombea watu wapone ukimwi, tunaombea watu wapone kansa. Wewe kama unaombea watu wapone kansa, Muhimbili gharama yote ya Wizara ya Afya ya nini? Twende Muhimbili tu pale ukakae, ukaseme nakemea pepo mbaya wa kansa, pepo wa ukimwi, pepo wa nini, kwisha halas. Lakini tufike sehemu tukubali kuna maradhi ambayo Mungu anayaleta kwa jamii iwe kama mawaidha kwao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza Muislamu anapokuwa anaugua, yupo katika hali ya maumivu na maradhi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu umsamehe baadhi ya madhambi. Mungu msamehe baadhi ya madhambi. Kwa hiyo maradhi nayo ni sehemu ya ibada kwetu sisi kama Waislamu, na tukubali kwamba alitoki, hakuna linalokupata, hakuna linalokukosa kwa mwanadamu, ila ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunapotoa tiba zetu lazima tuachie na nafasi ya Mungu. Tusijipe nafasi kwamba sisi ndio miungu, sisi ndio haifai namna hii. Tukubali kwamba Mwenyezi Mungu anaweza na Mwenyezi Mungu anajua kwa lolote lile Mungu anaweza akatufanyia. Sasa tunaendelea kutoa dalili za mtu aliyeathirika na jini. Mtu aliyeathirika na jini ameathirika vipi? Utajuaje? Hospitali ukienda watu wanajua. Dalili zifuatazo tunaendelea. Dalili namba 5 ni mtu kusikia kizunguzungu sana. Zisikilize kwa makini. Kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa hedhi, pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Mtoto wa kike anapata period ambayo imepita kiwango au anaikosa kabisa period. Hii ni dalili ya mtu aliyeathiriwa na uchawi au na jini. Dalili ya 7, akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa. Sorry. Kupata maumivu makali sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Yaani mtoto wa kike anakuwa hajisikii hamu wala hisia ya kufanya tendo la ndoa na mumewe, hata kama ni kahaba anafanya ukahaba kwa kujilazimisha tu. Sisemi kwamba nawapigia debe makahaba mje niwape msaada. Sitoi msaada kwa makahaba mimi. Wewe kama unafanya uzinifu wewe fanya huko. Usije kwangu ukaniambia shehe nifanyie, nipe dawa, mimi sikupi. Tena nitakudhalilisha kabisa. Nahitaji watu wanahitaji huduma ili Mungu aondolee matatizo, waishi vizuri duniani wakimtumikia Mungu na kufanya mambo yao. Hata awe Mkristo, madamu anataka tiba mimi nitampa, lakini asije kwangu anasema nataka tiba Sheikh Mwaipopo unisaidie ili nikapate mahawala wengi kwa siku nizinie na wanaume watatu, na kudhalilisha. Ukija kwangu na makofi nitakuchapa, kwa sababu utakuwa umenidharau kufanya kwamba kazi ya Qur'ani ni kusaidia maovu na madhambi. Qur'ani sio kitabu cha kusaidia madhambi, ni kitabu cha kuongoa waja wa Mwenyezi Mungu wamwelekee Allah. Dalili ya 8, unakuwa unasikia kutembea vitu mwilini. Dalili ya 9, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Unakuwa na hasira sana bila sababu yoyote ya kimsingi. Dalili ya 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito mwilini mwako. Dalili ya 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu ya msingi. Unatamani kuachwa kama umeolewa au kuacha kama umeoa bila sababu yoyote from nowhere. Unaamka tu, oh, takulima talaka, oh, nipe talaka. Ni wazi wewe umeathirika na shetani wa kijini. Dalili ya 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha, tumeshaeleza. Dalili ya 12, maneno machafu kwa mwenzi wako na pundi tu majuto. Yaani unamtolea mkeo au mumeo maneno ya hovyo, baadaye unajuta kwa nini nilifanya hivi. Dalili ya 11 hiyo. Dalili ya 13, kufunga hedhi bila ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Yaani siku zako unakuwa uzipati, Bila sababu yoyote na kutokupata ujauzito bila sababu yoyote ya kimsingi. Ukienda kupima daktari anakuambia mayai yapo na kila kitu kipo, lakini kwa nini ushiki mimba? Dalili ya 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Yaani unaota ujauzito, umezaa, unanyonyesha au umebeba watoto. Hii ni dalili ya mtu ambaye ameathirika na shetani au chawi, amefanyiwa sihiri ili asiweze kupata watoto. Na dalili hii ni shetani anaitwa jini ashki au jini mahaba. Dalili ya 14, kuota ujauzito. Dalili ya 15, kujaa tumbo mfano ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ujauzito. Watu wengi wana haya mambo. Mtoto wa kike tumbo linajaa na kitu kinacheza ndani ya tumbo, anafikiri ana mimba, kumbe wala hana hata mimba, maskini ya Mungu. Mpaka wengine anaweza kufurahi, anaanza kumwambia mumewe hivi, na mumewe anachukua action, kweli mke wangu tayari, kumbe hamna lolote, ni shetani wa kijini anamchezea. Dalili ya 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu anaitisha. Dalili ya 17, kuyeyuka mimba na kuharibu bila sababu za msingi. Dalili ya 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Unaota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara usiku unapolala, hata mchana ukisinzia. Dalili ya 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Yaani ukipanga kuoa mambo yanavurugika. Mwanamke akichumbia mchumba anakuja, mambo yanavurugika, mwanaume anaondoka moja kwa moja, harudi tena. Mtoto wa kike anabaki anasuasua. Dalili ya 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako. Yaani unakuwa na hamu sana na tendo la ndoa unapokuwa peke yako, lakini ukutanapo na mwenzi wako hamu hutoweka kwa mwanaume au uwe ni mwanamke. Hasa kwa mwanaume nguvu za kiume zinakata ghafla. Yaani unapokuwa mbali na mke wako, upo kazini, upo mbali, umesafiri, basi unakuwa na hamu sana na mkeo, unajisikia hamu ya tendo la ndoa. Au una hamu sana na mumeo, kwamba leo mume wangu tukikutana, alhamdulillah, nitaenjoy na mume wangu. Lakini mkikutana tu, mwanamke hana hisia, mwanaume nguvu za kiume zinakwisha, utafikiri mmoja wapo mnachukiana, amekuja na ndoo ya kinyeshi, mambo yanavyovurugika. Dalili nyingine, dalili ya 21, kujihisi unaingiliwa sio ndotoni, hivi hivi live unahisi kwamba unaingiliwa. Dalili ya 21, kutokupenda ibada na kupenda maasi. Utashangaa kwamba mtu anakuwa anapenda maasi tu sana, wazazi wake ni watu wa dini, wanafanya ibada, yeye mtoto kama mshenzi ghafla tu. Yaani mtu hapendi kabisa mambo ya kheri, anapenda maasi. Dalili ya 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu za kimsingi. Dalili ya 24, kuhisi unasimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo, na kuwa na hofu sana juu ya hilo. Dalili ya 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka swala ya asubuhi ikakupita. Dalili ya 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an. Unapotaka kusoma Qur'an unasikia usingizi mzito sana, ukiacha kusoma mambo safi. Au wakati unasikiliza hotuba, kusikiliza hotuba za Ijumaa, unakuwa unasikia usingizi mzito sana. Lakini kusoma gazeti na mazungumzo mengineyo havikuletei usingizi. Ukiingia kwenye mambo ya kawaida tu havikuletei usingizi kabisa. Lakini unapotaka kushika Qur'an kusoma au kusikiliza darsa au kusikia Ijumaa, hotuba ya Ijumaa, basi wewe unasikia usingizi mzito sana na unalala. Yale maneno ya Mungu yasikuchome, yasikukere. Mwenyezi Mungu kwa kweli atuepushe na dalili za kishetani. Ukiwa na dalili hata moja, ndugu yangu Muislamu, hata usiyekuwa Muislamu, ujue kwamba wewe umeshaathirika na jini na shetani wa kijini, umeshaathirika na uchawi. Fanya utakavyofanya hima. Tupigie namba za simu hapo chini zinapita. Mimi Sheikh Mwaipopo nimekwambia nitakutumia mafuta yangu. Mafuta haya kwa kweli wa dhati, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, tutende haki. Watu wengi wamekuwa wakiwasaidia, na sikulazimishi kwamba lazima unipigie mimi simu. Hata kama unaye shekhe wako yuko karibu, Unajua huyu shekhe ana uwezo kunisaidia tatizo hili, basi mpigie simu shekhe, mueleze shekhe aweze kukusaidia. Lakini ukiona shekhe yuko mbali, mimi Mwaipopo niko karibu, naweza nikakusaidia hili jambo, basi nipigie simu haraka sana kwa WhatsApp hiyo hapo. Wewe ukiwa Marekani, ukiwa Ufaransa, ukiwa Ulaya popote, ukiwa Arab country popote pale, biidhnillah nipigie simu nieleze shekhe, mimi na tatizo kadha wa kadha. Usikate tamaa. Kukata tamaa na rehema ya Mungu ni ukafiri. Usikate tamaa mpaka kufa kwako, pambana. Kama umedanganywa, basi endelea kupambana. Ipo siku Allah atakuletea haki yako na utasimama. Simama kwa miguu yako, muombe Mungu, mwambie nampigia simu Mwaipopo, amesema nayo tiba ya kisheria ya kisuna, haina ushirikina wala makandokando yoyote, basi Mwenyezi Mungu nakuomba unifanyie wepesi tiba hii nipate. Na inshallah uwe Muislamu, uwe hata uwe Mkristo, uwe mpagani, bado wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu na kiume cha Mungu. Kama wewe ni muasi, utakumbana na Mola wako. Kama uko ni kichefuchefu, kwa Mungu ndio balaa. Kama wewe ni kikaragosi, Mungu ndio before. Wewe kama unajua kufanya ushenzi, basi Mungu ndio anajua kuwalipa watu waovu. Kama wewe unatenda mema, Mungu ndio anajua kulipa watu wema. Fanya utakavyofanya, ndivyo utakavyolipwa. Sifa ya mlipaji hafi wala hana sifa kusahau. Kopa utakavyokopwa, ndivyo utakavyolipwa. Maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Na kaa ujiandae na ulijue hilo. Kaa ujiandae na ulijue hilo baba au mama yangu. Kwa hiyo Muislamu mwenzangu, haya ninayokuambia ni ya kukuepusha wewe na shiriki na ushirikina, ili kukuweni. Ukimfuata Mtume, brother sisters, hutopata hasara na wala hutojutia. Mwogope Mungu, mpende Mungu, fanya anavyotaka Mungu. Nimeeleza Mungu amechukua ahadi kwa waumini, tukitenda haki, tukasema ukweli, tukamcha Mwenyezi Mungu, Mungu anasema nitakufanyeni nyinyi kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Lakini hawezi kutufanya Mungu kuwa sisi makhalifa kwa sababu imani zetu dhaifu. Mungu mnaona anatoa uongozi kwetu kwa sababu hatujamwamini Mungu. Siku tukifanya matendo mema, Mungu anasema nitakufanyeni nyinyi kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Mungu aliwafanya kina Amiri al-Mu'minina Umar bin Khattab, Abubakar Sadiq, Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan. Mungu aliwafanya kuwa makhalifa maamiri al-mu'minina. Na siku ya Ijumaa tunasema Amiri al-Mu'minina Sayyidina Abubakar Sadiq, tunasema radhiallahu anhu, radhi za Mungu ziwe juu yake, Allah amemlizia. Mimi na wewe tutatajwa vipi? Mimi na wewe tutatajwa vipi? Hawa walifanya mema, wakamwamini Mungu, wakatenda matendo mema, Mungu akawafanya kuwa viongozi, akawasimamishia dini ya Mwenyezi Mungu. Sisi Mungu anashindwa kusimamisha dini, hatutendi mema, tupo kimaslahi kuliko kiheri. Kila mtu sasa hivi anataka awe na gari nzuri, kila mtu anataka awe na nyumba nzuri, kila mtu anataka ale vizuri, kila mtu anataka avae vizuri. Hakuna anayekubali kuwa dhalili kwa ajili ya Mungu, hayupo. Na Mungu atuongoze inshallah, kwa sababu sifa ya kiongozi wa dini ni kuwa dhalili. Sio dhalili atoa mavazi au chakula au kipato, kuwa dhalili kiimani, kama alivyokuwa Umar bin Khattab wakati anatoka sasa katika mji wa Madina, nchi ya Arabu, anakwenda Jerusalem, wanapita sehemu kuna tope. Umar bin Khattab anamwambia mfanyakazi wake, utapanda wewe, tunakwenda tunasoma surati Yasini, nikimaliza nashuka napanda mimi. Inafika wakati wa kuvuruga tope, ilikuwa ni zamu ya mfanyakazi. Mfanyakazi alikataa akasema, wewe ni Amirul Mu'minina, rais wa dola ya Kiislamu mwadilifu, acha napanda mimi mfanyakazi. Wallahi alipanda kutembea hatua tano. Umar bin Khattab alilia akasema, Allahu akbar, sisi ni watu ambao tayari tumeshaisaza dunia, tumekinai duniani. Akamwambia mfanyakazi wake, shuka, shuka, napanda mimi na kudhulumu, naogopa dhuluma siku ya kiyama tauza Mwenyezi Mungu. Omar anakunja kanzu yake, anavuruga tope, mfanyakazi amepanda juu ya farasi, yeye ndio yuko nyuma ya farasi, wanapita kwenye tope. Omar anasema sisi hatuhitaji tena utukufu wa duniani, sisi tunahitaji kesho kwa Mungu. Duniani sisi basi hatuhitaji tena dunia. Hawa ni wale waliomwamini Mungu na Mtume. Tumuombe na sisi Mwenyezi Mungu atufanye tuwe kama kina Omar, tuwe kama kina Uthman, tuwe kama kina Abubakar Sadiq radhiallahu anhu. Yeye Abubakar alitoa mali yake yote akaipeleka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamuuliza, umeleta vyote nyumbani umemwacha nani? Abubakar. Abubakar Sadiq radhiallahu anhu anasema nyumbani nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Uthman bin Affan alifadhili vita vya Tabuk, alipeleka mapesa kwa Mtume, akapeleka fedha kwa Mtume, akalisha jeshi, akatoa ngamia, akatoa na farasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazigeuza fedha, vipande vya dhahabu vya Uthman bin Affan kwa mkono wake wa kuume. Mtume anacheka, anatabasamu kwa jicho la faraja, anasema baada ya leo Uthman, hakuna tena cha kukushinda. Uthman bin Affan janna. Subhanallah. Wako wapi matajiri? Wako wapi watu wenye fedha wanaweza wakafadhili Uislamu, wanaweza wakabashiriwa walioandaliwa na Mwenyezi Mungu, wakaitwa majina mazuri na Allah? Leo wako wapi watu wenye fedha? Kila mmoja wetu anasoma, anataka awe ofisa, hayuko tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu. Kila mmoja anasoma, anataka akae mjini, kwenye heshima, kwenye kiyoyozi, hayuko tayari ambaye anasema mimi nimesoma ni huruju fi sabilillah, kwa ajili ya Allah. Mungu atupe ucha Mungu, Allah atupe ucha Mungu. Dalili ya 21 ya mtu mwenye shetani na uchawi uliyemwathiri: tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na alivyo. Dalili ya 28, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na ajipambi mbele ya mumewe. Yaani akimkuta mumewe akiwa mumewe yupo nyumbani, mtoto wa kike ajipambi, anakuwa mchafu. Mtoto wa kike anatoa harufu, bange si bange, perfume si perfume, sigara si sigara, yaani anatoa harufu ya ajabu ajabu tu. Yuko na mumewe, lakini akiwa peke yake anajipodoa. Mwanamke kajiweka makeup, kapendeza vizuri, lakini mumewe akija, mwanamke lafu kabisa. Hii ni dalili ya mwanamke aliyeathiriwa na jini ashki. Dalili ya 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, au unafanyiwa uadui, au umezingirwa na maji, kifo au jeneza, au unatumbukia shimoni na unapanda hewani. Dalili hizi ni nyingi, hata ukiwa nayo moja au mbili, sio lazima uwe nazo zote, ujue wewe umekwisha athiriwa na jini ashk au jini wa mahaba. Dalili ni nyingi sana. Naomba nisimamie hapa kipindi hiki namba 2, ufuatilia kipindi kingine namba 3 kwa kumalizia dalili hizi ili upate faida. Na kuomba niishie hapa ili ufuatilie kipindi hiki vizuri, kipindi namba 3. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare ili uweze kupata faida katika YouTube ya Mwaipopo Online TV. Wewe andika Sheikh Mwaipopo TV, utaona mambo mengi kabisa ambayo yanahusia heri na ukataza mabaya. Nachotaka nikwambie, namba yangu ya WhatsApp iko hapo 0756 36 1906. Hiyo ni Vodacom, na namba ya Tigo iko pembeni yako hapo. Unaweza ukanipigia simu kwa kutumia WhatsApp yangu. Mimi simu yangu sizimi usiku kucha, mchana kutwa iko wazi, sizimi data muda wote, nimeacha open kwa ajili ya kupokea maoni na mazungumzo na maelezo na maelekezo ya Waislamu wenzangu na watu wasiokuwa Waislamu, wale wanaokuwa na athari ya kijini. Narudia tena, tusimame katika tiba za haki, tuisaidie jamii. Tiba yangu nimesema natumia mafuta tu. Mafuta haya sikuyatengeneza mimi, ni mafuta yaliyoandaliwa na wasomi wa dini, wanavyuoni, yamethibitika kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu ndiye ameyataja, ambayo ni mafuta matukufu, yatakusaidia sana. Huduma ya mafuta haya unakuwa unapaka asubuhi na jioni kila siku kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, wiki 2, na utaweza kunywa kidogo ndani ya tumbo kama unahisi tumboni hakuko sawa, kuna sihiri. Kwa uwezo wa Mungu biidhnillah inshallah, hata uwe na maradhi ya uchawi uwe na shetani, wewe utakaa sawa. Na ninaomba sana unipigie simu, usisite, usikate tamaa na rehema za Mungu, na inshallah kwa uwezo wa Mungu utakaa sawa. Watu watatu wasipake haya mafuta. Mtu anayefanya kazi ya uchawi, mwanga, usiku anaruka nyau nyau, usipake. Mtu wa pili ni mtu aliyeelewa pombe, usipake. Mtu wa tatu ni mtu ambaye mwanamke ambaye yuko kwenye siku zake. Naomba ukae kwanza uwe tohara ndio utumie mafuta haya. Na ninakuhakikishia brother, sisters, auntie, utakuwa sawa, muamini Mwenyezi Mungu. Na mimi naliamini ili nalitangaza kwa sababu limethibiti katika Qur'an na Sunna, na sina wasiwasi kwa hili. Na nimesema kwa kutumia kokote uliko, Arabu, Ulaya, Amerika, ni $100, $100 ya Kimarekani. Sasa utachange kwa hela yako, utajua ni shilingi ngapi. Alafu mafuta haya chupa moja ndogo tunayatoa kwa $20 kwa watu mlioko nje ya nchi. $20. $20 ni hela ndogo sana, ambayo naamini kwa hela na gharama ulizotupa ukaambiwa uchinjiwe ngamia, ng'ombe, sisi hatuko hivyo, itakusaidia. Lakini ala ala usikubali kutuma chupa moja. Naomba uanze na chupa kuanzia 5, kwa sababu hatuwezi kujua shetani huyo au sihiri hiyo uchawi huo umekuathiri kwa kiwango gani, au mwili wako umeathirika kwa kiwango gani. Agiza chupa 5, kama utapona utaweka ndani kama akiba, watoto, mume na mke mnaweza mkatumia. Mimi sina la ziada, ni mimi msimulizi wako Sheikh Mwaipopo au mhubiri Mwaipopo. Nimalize na kusema namuomba Mwenyezi Mungu atujalie Tanzania kuwa nchi ya amani na kisiwa cha amani, bara na visiwani. Awape afya njema mashehe, mufti wangu Sheikh Abubakar Zubeir, mufti wangu wa Zanzibar, kadhi mkuu wa Zanzibar, kadhi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Mnyash, na viongozi wote, maimamu wa misikiti bara na visiwani. Na Mwenyezi Mungu ajalie umoja na mshikamano, aondoe fitina inaweza kuwagawa Waislamu. Na kubwa nimwombee rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Mungu akujalie mama yetu, akupe afya njema, hekima na busara. Watanzania tuko nyuma yako, chapa kazi mama yangu, Mungu atakuongoza kukusimamia. Endelea kutenda haki na Mungu atakusimamia. Na inshallah serikali yako Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baraza lako la mawaziri, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, spika wa bunge, mawaziri wote na viongozi wote, akiwemo kamanda wa jeshi la polisi, kamishna wa idara ya usalama wa taifa, mkuu wa majeshi, vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Mungu awajalie, awape hekima, busara na uadilifu, na kufungueni akili na maarifa, muweze kutenda haki na uadilifu bila kumdhulumu mwanadamu yoyote. Na kule Zanzibar, Mungu ampe hekima, busara Dr. Hussein Mwinyi, kijana ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana kisiwa cha Zanzibar. Tuombeeni dua hawa watu, tuache roho za kisokolo kwinyo, tuache roho mbaya kwamba lazima uwe wewe kiongozi, uwe wewe. Mungu ndio akutaki. Mungu mpa mtakaye. Amemtaka Ali Hussein Mwinyi, kamtaka Mama Samia Suluhu, huku kamtaka Filipo Mpango, kule kamtaka makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais. Wanafanya kazi nzuri ya kushirikiana kujenga mihimili mikubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kisiwa cha Zanzibar. Wallahi tuombee dua hawa watu, wanafanya haki, wanafanya mambo kwa uadilifu kabisa. Mungu abariki hawa watu na uwape ushindi na uwezo mkubwa kabisa kabisa wa kuendesha nchi yetu ya Tanzania. Kilio chetu Mungu anakisikia na Mungu ametupa watu wenye uwezo. Nimalize na kusema wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Angalia kipindi cha tatu.